Swali la mwisho kwa siku ya leo la Mheshimiwa mbunge wa Igalula, Mheshimiwa Musa Ntimizi, tafadhali.
Nashukuru Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya wananchi wa Igalula wenye shida kubwa sana ya maji, naomba sasa swali lao namba 354 liweze kupata majibu.
Majibu ya swali hilo la watu wa Tabora na Igalula kwa ujumla.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Musa Rashid Ntimizi, mbunge wa Igalula kama ifuatavyo.
Naibu Waziri.
Mheshimiwa Spika, serikali inatekeleza mradi wa kutoa maji Ziwa Victoria kwenda katika miji ya Tabora, Igunga na Nzega pamoja na vijiji zaidi ya 80 vilivyopo umbali wa kilomita 12 kila upande kutoka bomba kuu. Vijiji vilivyopo katika jimbo la Igalula vipo umbali wa zaidi ya kilomita 30 toka linapopita bomba kuu, hivyo kushindwa kuingizwa kwenye mradi huu. Mheshimiwa Spika, hata hivyo serikali imeanza kutekeleza miradi mbalimbali katika jimbo la Igalula kwa kutumia vyanzo vya maji vingine ambavyo kwa sasa usanifu unaendelea katika kata za Tula, Nsororo na Loya. Ujenzi wa miradi hii inategemewa kutekelezwa katika mwaka wa fedha 2019-2020.
Mheshimiwa Ntimizi, tafadhali.
Nashukuru Mheshimiwa Spika. Kwanza kabisa kwa masikitiko makubwa napenda kupokea majibu yasiyoleta matumaini ya kupata maji kwa wananchi wenzangu wa jimbo la Igalula. Mheshimiwa Spika, waziri ni shahidi, amekuja jimboni kwangu na Mheshimiwa Makamu wa Rais, tulizungumzia kero hii ya maji. Alikuja Mheshimiwa Waziri Mkuu na alikuja Mheshimiwa Rais, alitoa ahadi kwamba maji ya Ziwa Victoria yatakuja katika jimbo la Igalula. Amesema jimbo la Igalula vijiji vyake viko zaidi ya kilomita 30 inapopita bomba la maji. Lakini Mheshimiwa Spika, naomba nikwambie, linapojengwa tenki kubwa linalopeleka maji Sikonge na Urambo ambapo ni takriban kilomita 100 na zaidi, liko kilomita 18 toka jimboni kwangu, lakini wananchi wa jimbo la Igalula hawapati maji ya Ziwa Victoria. Mheshimiwa Waziri ajiweke katika nafasi yangu, aone namna gani tabu napata. Majimbo yote ya mkoa wa Tabora yanapata maji ya Ziwa Victoria kasoro jimbo la Igalula tu, lakini ndani yake kuna ahadi ya Mheshimiwa Rais. Je, wizara itatekeleza lini ahadi hii ya Mheshimiwa Rais? La kwanza. Lakini la pili, amezungumzia miradi ya Tura, Nsololo na Loya ambao usanifu wake umeshafanyika muda mrefu na documents zimeshafika wizarani muda mrefu, lakini haipo katika financial year 2018-19 pamoja na shida kubwa ya maji tuliyokuwa nayo katika jimbo la Igalula. Je, waziri ananiambia nini na wananchi wa jimbo la Igalula leo wanataka kusikia kauli ya waziri? Mheshimiwa. Nashukuru sana.
Majibu, majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri. Unapeleka maji kwa Mama Sita wapi, kila mahali. Igalula upeleki maji kwa nini?
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji, kwanza nataka nimtoe hofu Mheshimiwa mbunge. Kiukweli sisi kwa mkoa wa Tabora tumeona ni eneo ambalo limekuwa na changamoto kubwa sana, na ndio maana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ametupa zaidi ya bilioni 600 katika kuhakikisha tunatatua tatizo la maji katika mkoa wa Tabora, kuyatoa maji Shinyanga na kuyapeleka katika mkoa wa Tabora, lakini kupeleka mpaka Kaliua pamoja na Urambo kwa mama yetu Sita. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, subira ya vuta heri. Tumeanza utekelezaji wa awamu ya kwanza na hatuna kikwazo chochote. Nataka nimhakikishie baada ya maji kufika Tabora tutamhakikishia kwamba tunapeleka katika eneo lile, na ahadi ni deni. Tutahakikisha tunatekeleza ahadi ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ya kumtoa mwanamama ndoo kichwani. Lakini kuhusu swala zima la kibali, kuhusu swala la utekelezaji ama usanifu wa Loya, Mheshimiwa mbunge, nataka nimhakikishie, naomba tukutane baada ya saa 7, tukutane na wataalamu wetu ili hili jambo tulifanye kwa haraka ili wananchi wake waweze kupata huduma hii muhimu sasa.
Mheshimiwa Kesi, nilikuona.
Mheshimiwa Spika, nashukuru sana. Mheshimiwa Spika, kuna mradi wa maji Kirando. Mheshimiwa Naibu Waziri anaujua, waziri anaujua. Je, lini sasa mtampa mkandarasi kazi aanze kupeleka maji katika kijiji cha Kirando? Wakati tumeokoa huo mradi, Mheshimiwa Spika, bilioni 3. Ilikuwa bilioni 7.5, tukawabana majizi na wengine wakufuzwa kazi kwenda usanifu wa pili, mradi umefika bilioni 4.6, lakini mpaka leo hajapewa mtu mwenye uwezo kwenda kumalizia mradi wa maji Kirando.
Kirando, majibu Mheshimiwa Naibu Spika kifupi.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji Kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge, kiukweli amefanya kazi kubwa sana, na sisi kama viongozi wa wizara tumefika katika eneo lile la Kirando. Kiukweli Mheshimiwa Spika, moja ya miradi ambayo imekuwa ikichezewa ilikuwa miradi ya maji vijijini, na tunalishukuru bunge lako tukufu na Mheshimiwa Rais, itakapofika tarehe 1 mwezi wa 7 miradi yote ambayo imekuwa ikisimamiwa na halmashauri inarudi kwetu katika wizara yetu ya maji. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Spika, makandarasi kwa maana ya kampuni pamoja na wahandisi wa maji ambao wametutia hatiani sisi wizara ya maji hawana nafasi ya kazi katika wizara yetu ya maji. Lakini makampuni yale mengine yote tutawafutia na katika kuhakikisha kwamba hayatofanya kazi yoyote katika wizara yetu ya maji. Na nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, baada ya kutatua changamoto ile na kuokoa fedha, tunamwagiza mkandarasi kwa maana ya utangazaji wa kazi ili ianze mara moja, ili wananchi wake wa Kirando waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Sasa.